Mtu nimesikia akisema hii baridi ndio ilifanya Daudi achungulie watu wakioga. I don't know.
Ati alifanya Daudi achungulie watu wakioga.
I don't know how singles and bachelors are surviving.
No, me, I'm loving the weather. I'm absolutely loving it.
It's all right, she'll be fine. Now, there is something big that is coming to Kenya na sijui kama watu wameipata.
What
You know, UN headquarters.
Yes.
Wanataka kulilete hapa Gigiri. Do you know that they are moving their stuff here from Geneva, New York, wanakuja hapa.
No, I didn't know that.
Do you know if that happens?
Here to Kenya.
Hii ni Trojan Horse of Africa. Kuna kitu inaitagwa gentrification.
Gentrification.
Unaona watu wa Gachie tunakuaga tunawachekelea hapa saa zote, matatu za Gachie, oh, Ruaka. Ah, kuko kutakuwa kama London. Prices zitaenda juu za mashamba. I hope my landlord hawajasikia hiyo.
They are going to put it in Gachie.
No, where is Gigiri?
Oh, Gigiri, yes, it's on the way to Ruaka.
Yes, Gigiri is a blue zone. Kuna kitu inaitwa blue zone. Wakikuja wataziweka blue zone.
Yes.
Ha. Hata huko nini? Hii sio Kimao na huko Machakos.
Yes.
If they come here,
it's game over.
Ha.
Where?
Na unafaa ujiulize ni kwa nini wanakuja. Unafaa ujiulize, hiyo ni tafakari. Unafaa ujiulize kwa nini.
Because we're a very beautiful nation. We've got great weather. We've got good and friendly people. And we support the Americans. That's basically it. But I would love to have the UN headquarters here.
Mi wana swali. Unajua South Sudan has very rare minerals, including rubies. South Sudan.
Yes, I know.
Na Uganda wamepata oil.
Yes.
Na Tanzania wako na a lot of minerals.
Gemstones.
Yes. Na Congo. Na Somalia, I always have a feeling wako na kitu hatujaiambiwa. So how come all the countries around Kenya wako na minerals na sisi hatuna?
We, see we have oil. Ama ilienda wapi?
Ai.
Yeah.
Ililaunchiwa tukaona Kiraitu ameonesha ka kitu kama ka Vaseline, that was it. Ai.